Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwenye hii channel tunapeana update mbalimbali za masuala ya shule. Tunafundishana baadhi ya masomo. Soon tutaendelea. Kuna shida kidogo ilijitokeza hapa, lakini sambamba na hilo, maswali yoyote au masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya elimu tunapeana hapa. Leo nina mada moja. Nahitaji kuzungumza na wanafunzi wa shuleni, lakini pia na wanafunzi ambao sio wa shuleni, kwa maana wanafunzi ambao ni private. Hivi kuna swali moja ambalo mtu huwaga anajiuliza kwamba nina muda sijisomei. Yaani kuna mtu hana ile kasumba ya kujisomea, right? Au mtu anasema kwamba sijawahi kujisomea, Yaani mtu hana ile tabia kabisa. Kuna mtu ana muda mrefu hajajisomea, lakini kuna mwingine hajawahi kujisomea kabisa. Nafikiri utanielewa kadri unavyoenda. Sambamba na hilo, kuna mwingine anasema sina mudi ya kujisomea. Yaani ni vitu vitatu hivi ambavyo vinawasumbua wanafunzi wengi. Kwanza nianze na wanafunzi ambao ni wa shuleni. Iko hivi, mafanikio yoyote katika maisha au katika elimu ni kufanya kitu tofauti na watu wengine wanavyofanya. Wanafunzi wengi wana tabia ya kwamba wanapoenda shule ndo wanasoma, lakini wakishatoka shule wakirudi nyumbani wanaweka madaftari mpaka siku nyingine. Nikwambie, ukiwa una tabia ya namna hiyo ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu muda wa shuleni ni fixed. Muda wa shuleni hakuna kipindi kimetengwa kwamba hiki ni kipindi cha wanafunzi kujisomea. Kwa hiyo ni lazima uwe na private study. Private study unaitoa wapi? Ni lazima uwe nayo uwe binafsi ukiwa nyumbani. Kwa hiyo kama hauna hiyo trend ya kujisomea ukiwa nyumbani, ni ngumu sana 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 kufanikiwa. Kwa hiyo miongoni mwa maswali ambayo wengi wanasema kwamba mimi nina muda sijisomei nikiwa nyumbani, na mwingine anasema mimi sijawahi kujisomea totally kabisa, na mwingine anasema nikiwa nyumbani mimi ninakosa mood. Wengine wana kazi nyingi, wana shughuli mbalimbali. Sasa mimi leo ninahitaji kushare na wewe namna ya kuanza kujisomea kama upo nyumbani, kwa sababu ukijisomea ukiwa nyumbani unatengeneza vitu vingi na ni njia rahisi ya kufikia mafanikio yako. So kama unakuwa interested na hii video mpaka wakati huu, naomba utulie, ninaenda kukupa mbinu mbalimbali ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kufanya vizuri au kuweza kusoma ukiwa nyumbani. Na ukisoma ukiwa nyumbani utakuja kuona mabadiliko mbalimbali. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uanze nacho, anza kusoma vitu vyepesi. Yaani tengeneza kasumba ya kuanza kusoma. Sasa kwa mfano unaanza leo, na of course you have to start today. Anza leo kusoma. Anza na topic nyepesi. Kwa mfano uko form 3, uko form 4, uko form 6, uko form 5, unahisi kwamba yani kila ukijaribu kuchukua kitabu unaona kile kitu ni kipya, kila ukijaribu kusoma hii unaona ni kipya, kila ukijaribu kufunua hiki unaona ni kigumu. Tafuta topic nyepesi. Anza na topic ambazo umewahi kuzisoma ukazielewa, hata kama zitakuwa ni za level uliopita. Kwa mfano ni form 2, ni form 3, unaona ni ngumu, topic za form 3 ni ngumu, anza na topic hata za form 2. Yaani anza na zile topic unazozielewa au somo ambalo unalielewa. Anza kwa kujisomea, yani kwamba leo usiku ninaanza kusoma hii labda equilibrium, sijui naanza kusoma sijui statistic. Yani anza ile ambayo unaielewa. Alafu kwa wakati huo usisome vitu vingi, soma vitu vichache, pumzika. Kwa kitu cha kwanza, anza kusoma topic au anza kusoma somo ambalo kwako unalipenda, unalielewa. Hii ni hatua ya kwanza itakuwezesha uanze kusoma ukiwa nyumbani, right? Lakini hatua ya pili, tengeneza muda maalum wa kujisomea. Yaani panga hivi kwamba sasa hivi saa 1 jioni mpaka saa ngapi napika, nafanya nini, nafua, nafanya vitu gani, lakini ikifika saa 4 mpaka saa 4:30 inabidi nisome. Ikae katika akili kwamba leo saa 4 mpaka saa 4:30 inabidi niwe mezani nasoma. Sambamba na hilo, lazima uwe umeandaa ni kitu gani utakisoma. Ndio maana nikasema kwamba chagua somo ambalo unalipenda, right? Kwa hiyo utengeneze muda ule ambao unasema kwamba muda huu kuanzia saa fulani hadi saa fulani nitaanza kusoma, right? Na ikifika ule muda, ingia anza kusoma, sawa? Na usitwenge muda mrefu kwa muda huu unapokuwa unaanza. Kuna watu wanasoma masaa 3, 4, 5, 6, 7, lakini unaweza ukasema mimi nasoma nusu saa naenda kulala. Kesho yake au baada ya wiki unasoma saa zima unaenda kupumzika. Make sure unaenda kulala ukiwa na kitu kichwani. Usiende tu kwamba utasoma hiki. Soma hata kama ni peji moja tu, right? Yaani useme kwamba mimi nitasoma hii peji moja tu, peji moja tu. Lakini ujue unasoma kitu ambacho ukienda kulala kitandani unakuwa unajua kabisa leo nilisoma branch of science au leo nimesoma sijui nini. Yaani huo unakijua kitu kina reflect kwenye ubongo. Usiende kulala ukijiuliza hivi nilikuwa nasoma nini, hakipo. Kwa hiyo tengeneza kwamba hakikisha unakuwa na muda yani unakuwa na muda maalum, na ule muda maalum unakuwa na kitu fulani unachokisoma, right? Sambamba na hilo, jambo jingine litakuwezesha kuanza kujisomea ukiwa nyumbani nimeweka hiyo kwamba usome vitu vichache, lakini waza Juu ya faida ya baada ya kusoma, au waza kwamba ni kitu gani, kwa nini unaenda shule? Kwa nini unasoma? Kwa nini uko form 3? Unatafuta nini? Kwamba unataka kwamba umalize miaka urudi nyumbani? First angalia target, pata wivu, right? Tengeneza wivu kwamba kwa nini wenzangu wa shule fulani wanafanya vizuri? Kwa nini? Yani tafuta role model, tafuta mtu ambaye atakuwa ni wa mfano kwako kwamba mbona fulani alifanikiwa, mbona fulani yuko hatua fulani. Tamani nafasi kubwa, ile itakupa uchungu na kukufanya utakapolala kitandani unaona no, unaamka. Kwa hiyo yani swala la elimu ni kwanza utengeneze uchungu moyoni mwako, tamani kufika mahali, tengeneza target. Kuna watu wakwambia unatamani kuwa nani? Natamani kuwa rubani. Unakuwaje rubani? Hutakiwi kulala sasa, unatakiwa uamke ufanye kitu. Kwa hiyo tengeneza wivu, na huo wivu ndio ukufanye uwe unasoma. Lakini sambamba na hilo, kuna jambo moja la mwisho ambalo nataka ni kusisitize, ni kwamba acha kujilaumu. Kuna mtu akitaka kuanza kusoma anasema sasa nishachelewa sana, sasa hivi niko mwezi wa 9 huu, bado miezi miwili nifanye mtihani, sasa siwezi kufaulu. Bana basi bana, nitakalo kuwa nalio. No. Hata kama imebaki dakika 10 unaweza kufanya kitu. Jiamini, believe yourself. Yaani usiruhusu mawazo ya potofu ya kuingia. Yaani haijalishi una topic 10, una topic 20, una topic 40 hujasoma. Sasa hivi una uwezo wa kusoma topic 2, ukaingia kwenye mtihani ukakuta ndizo zimetoa mtihani na ukafaulu. Tofauti na kuignore. Usikubali kujikatisha tamaa. Usione kama umeshachelewa, bado hujachelewa. Anza sasa, anza kusoma sasa hivi. Mimi nikushauri, hii video unapomaliza kuitazama, hebu tengeneza muda kuanzia leo, anza kujisomea. Tengeneza ratiba. Jua kwamba leo nasoma hiki, nasoma hiki, nasoma hiki. Pole pole tu. Baada ya muda mfupi utaanza kuona matokeo, utaanza kuona kiu, utaanza kuona kabisa kwamba natakiwa leo nifanye hiki, natakiwa leo nifanye hiki. Mimi naamini watu wengi wanatamani kufanya vizuri kwenye masomo, na wewe ukiwa ni miongoni mwao. Sasa cha kufanya ni kufanyia haya ambayo nimeshare na wewe. Hakuna muujiza. Yaani usije ukategemea kwamba kuna, ninaposema mbinu za kufaulu kwamba kuna, mimi nakupa tips ambazo ukizifuata kupitia zile tips unaweza kufaulu, lakini all in all lazima usome. So naomba ufuate hizi mbinu zikusaidie kufikia hatua yako. Kama umeenjoy na hii video au hii video unaona kabisa inaweza ikakuhamisha kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi nikuombe tu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Thanks for watching. See you next time. Is me, Teacher D. Bye bye.